Uchumi TV, pesa mkononi.
Mtazamaji wa Uchumi TV, pesa mkononi. Karibu katika mfululizo wa makala zetu mbalimbali kuhusu masuala ya uchumi na pesa. Uchumi TV ni kituo cha televisheni cha aina yake kinachopatikana kupitia mitandao mbalimbali ikiwemo website, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram na kadhalika. Wewe tafuta tu Uchumi TV. Mtazamaji, kwa leo tunatazama swala la michezo ya kubahatisha ambayo kwa sheria ya Tanzania ni halali kuifanya iwapo mtekelezaji wa mchezo wa kubahatisha amepata kibali kutoka kwa mamlaka za serikali. Japo michezo ya kubahatisha inatajwa kuwa kimbilio kubwa kwa vijana wakiwa na mipango ya kupata fedha za haraka bila kutumia nguvu. Uchezaji wa michezo hiyo ya kubahatisha maarufu kama kamari ama kubeti na kadhalika inatajwa kama ni uraibu kwa vijana, na wengi wao wanasaka njia sahihi za kujinasua na uraibu huo wa kamari au kubeti. Wataalamu wa saikolojia wanalichukulia suala la uraibu wa kucheza kamari kama tatizo ambalo kwa sasa linawasumbua watu wengi, ila wengi hawajui njia sahihi ya kuondokana na hali hiyo inayowapelekea waendelee kuumia na tabia hiyo ambayo inakuwa imejijenga na kujenga mizizi iliyo imara na kuwa kikwazo kwa mafanikio yao. Uraibu ni pale ambapo unafanya kitu nje ya udhibiti wako, yaani unajikuta umefanya hata kama hutaki kufanya. Uraibu huwa unajengwa kama tabia kwa kurudia kufanya kitu kwa muda mrefu. Mazoea yanajengeka ndani yako na hivyo unajikuta unafanya bila kufikiria. Kwenye uraibu kunakuwa na zaidi ya mazoea. Akili na mwili vinakuwa vimekwisha tegemea sana mtu ufanye kitu hicho, kiasi kwamba ukiacha tu unakuwa haupo sawa kiakili na kimwili. Uraibu wa kamari ni mojawapo ya magonjwa ya akili, kwa sababu akili ya mtu mwenye uraibu huo haiwezi kutulia mpaka atakapocheza kamari. Hata kama anapoteza kiasi kikubwa, bado atacheza tu ili kuiridhisha akili yake. Mtazamaji wa Uchumi TV, unaweza kushangaa kwa nini watu wapo radhi kuuza hata vitu vyao vya thamani au kuviweka rehani ili tu wapate fedha za kucheza kamari au kubeti. Ni kwa sababu kamari ikishakuwa uraibu inakuwa ugonjwa mbaya tena wa akili. Mtazamaji, ukweli mchungu ambao wengi hawajui ni kuwa kubeti au kamari ya aina yoyote ile imetengenezwa kwa namna ambayo mtu mmoja akishinda, watu wanne wanakuwa wameshindwa. Huwezi kuzidi hesabu hizo hata uwe na akili kiasi gani. Hapa chini ni hatua 5 muhimu unazotakiwa kuzifuata ili kuweza kuacha tabia ya kucheza kamari ama kubeti. Namba 1, tambua kwanza kuwa kubeti au kamari ni uraibu, hivyo kuushinda lazima uhusishe akili yako. Mtazamaji wa Uchumi TV, katika hatua hii ya kwanza ni wewe kujitambua kuwa unalo tatizo la kupenda michezo ya kamari au kubeti kwa kiwango kinachokuathiri, hivyo unahitaji tiba. Hatua hii wengine wanaijua. Kama umeathirika kwa kiwango kikubwa, utahitaji akili kutoka upande wa pili, yani external force, kutoka kwa jamaa yako, ndugu au rafiki ambaye hajaathirika. Njia ya pili ni kujua na kutambua imani ulizojijengea kuhusu fedha na utajiri. Iko wazi kwamba mtu anaanza kucheza kamari kwa kuvutiwa na kiasi kikubwa cha fedha ambacho anaweza kukipata. Mtu anakuwa anaamini kupitia kamari anaweza kupata fedha nyingi na kufika kwenye utajiri. Hiyo ndiyo imani inayopaswa kuivunja ili kuondoka kwenye uraibu huo. Tambua kwamba kamari sio njia ya kuingiza fedha wala kufika kwenye utajiri, bali ni njia ya kupoteza fedha. Ukiwa kwenye uraibu utasema, mbona kuna wengine wanapata? Mbona huko nyuma nimewahi kupata fedha nyingi? Lakini hizo zote ni dalili za ugonjwa. Kamari ni biashara ya wale wanaoziendesha, na ili biashara iendelee lazima iwe na faida. Hivyo unapoona kamari zinalipa watu mamilioni ya fedha, jua hao waendesha kamari wamebaki na mamilioni mengi zaidi kama faida. Kwa kifupi, tunaweza kusema kamari ni mchezo wa kukusanya fedha kwa watu wengi, halafu kuchagua mmoja au wachache kwa kubahatisha na kuwapa kiasi kidogo cha fedha ili wengine waendelee kupata matumaini na kuendelea kucheza. Vunja imani kwamba unaweza kupata fedha na utajiri kupitia kamari. Jua njia ya uhakika ya kupata fedha na utajiri ni kwa kutoa thamani kwa wengine. Kwenye kamari hakuna thamani yoyote unayotoa. Imani huwa zina nguvu sana kwetu. Ukivunja imani, utabadili fikra, maamuzi, matendo na matokeo unayozalisha. Kuanzia sasa, kila ukiona kamari au wengine wanacheza kamari, jiambie wale wanapoteza fedha zao. Wewe mwenyewe kokotoa fedha uliowahi kupoteza na linganisha na fedha uliyowahi kupata. Utaona wazi kwamba umekuwa unapoteza fedha zako. Uraibu wote huwa unaendelea kujijengea mizizi kutokana na vichocheo vya nje ambavyo mtu anakutana navyo na vinamsukuma kuendelea na uraibu. Njia namba 3 ya kuachana na uraibu wa michezo ya kamari na kubeti, lazima kujua vichocheo vya nje vinavyokusukuma kucheza kamari.
Angalia ni wakati gani unasukumwa kucheza kamari. Utaona kuna hali au mazingira fulani ambayo unakuwepo. Mfano, kama wewe ni mshabiki wa michezo, siku ya michezo mikubwa utakuta unasukumwa sana kucheza kamari au kubeti. Kama una marafiki ambao ni wacheza kamari, kila ukiwa nao utashawishika kucheza kamari. Na wakati mwingine ukiwa na hasira au unajisikia vibaya, unaweza kujikuta unacheza kamari ili tu kujisikia vizuri. Unapaswa kujua msukumo wa nje unaokufanya ucheze kamari na kuweza kuudhibiti. Katika kuvunja tabia au uraibu wa aina yoyote ile, mazingira ni muhimu sana. Kama unataka kuacha pombe alafu ndani yako una kreti ya bia, unajidanganya ise. Kadhalika kwenye kamari, kama unataka kuacha kamari lakini unaambatana na wanaocheza kamari au kwenda kuangalia michezo maeneo ambayo kamari inachezeshwa, unajidanganya. Futa kabisa mazingira au hali zinazokuchochea kucheza kamari. Kama ni marafiki, epuka kukaa nao. Kama ni eneo, epuka kulitembelea. Na kama ni michezo, achana nayo kwa muda mrefu. Kadhalika kwa hali zako kama hasira, uchovu na kutojisikia vizuri, usikimbilie kuchukua hatua unapokuwa kwenye akili hizo. Jipe muda na hali hizo zitaisha zenyewe. Unapotaka kuvunja uraibu ulionao, unapaswa kuwa na tabia nyingine inayochukua nafasi yake, la sivyo utarudi kwenye uraibu huo. Lakini njia namba 4, mpendwa mtazamaji wa Uchumi TV Pesa Mkononi, ni kutafuta tabia nyingine itakayoziba pengo la kamari. Asili huwa haipendi utupu, huwa unaijaza kwa namna yoyote ile. Ukiacha kucheza kamari halafu muda wako ukawa huna cha kufanya, utajikuta unarudi tu kwenye kamari, kwa sababu utakuwa unajisikia vibaya sana. Hivyo unapaswa uchague kitu kingine cha kufanya kitakachokuwa mbadala wa kamari. Unaweza kuchagua kujisomea vitabu, kujifunza kitu fulani, kushiriki michezo unayopenda na kadhalika. Lengo ni usiwe na muda ambao unakuwa huna cha kufanya. Wanasema akili isiyo na cha kufanya ni karakana ya maovu. Msukumo huo huo unaokupeleka kwenye kamari utumie kwenye kufanya kitu kingine unachopenda, lakini chenye manufaa zaidi kwa upande wako. Vipo vingi mno vya kufanya. Jua kipi unapenda, kisha panga kukifanya kwenye muda ambao unakuwa ukiutumia kucheza kamari. Kuwa na pesa za ziada inaweza kuwa kichocheo cha wewe kucheza kamari. Hivyo kutokuwa na fedha inaweza kuwa njia nzuri zaidi ya kuvunja uraibu huu. Njia ya tano ni kutengana na fedha zako za ziada. Hakikisha huna fedha ambayo haina matumizi mfukoni, benki au kwenye simu yako. Na hapa unapaswa kuchukua hatua moja. Nenda benki na kufungua akaunti maalum ambayo unaweza kuweka fedha tu, ila kutoa sio rahisi. Akaunti hiyo isiwe na ATM wala kuunganishwa na huduma za simu. Hapo sasa, kila fedha za ziada unazokuwa nazo weka kwenye akaunti yako. Kila fedha ambayo ulikuwa unaitumia kucheza kamari weka kwenye akaunti yako. Mara zote baki ukiwa umefulia, huna fedha za ziada, huwezi kucheza kamari, na hapo tabia itakosa nguvu ya kuendelea kuwa imara ndani yako. Kama nilivyokueleza, uraibu ni ugonjwa umejijenga kwa muda mrefu na hata kuuvunja itachukua muda pia. Hivyo unapaswa kuendelea kujifunza na kuchukua hatua sahihi. Lakini kuendelea kujifunza na kuchukua hatua sahihi za kuondoka kwenye uraibu huo, vipo vitabu kadhaa muhimu unavyopaswa kusoma ili kuendelea kuelewa kwa kina kuhusu uraibu huo na hatua sahihi unazopaswa kuendelea kuchukua ili kuuvunja na kuhakikisha hurudi tena. Vipo vitabu kadhaa na unaweza kuwasiliana na mtunzi wake kupitia namba iliyoko katika maelezo hapo chini ya video, au unaweza kutuma ujumbe kwa kucomment. Tutakueleza namna ya kupata vitabu hivi. Mtazamaji, hii ni Uchumi TV, Pesa Mkononi, na mimi ni Fabius Kravel.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.